Kwingineko, wataalamu wa afya ya akili wamezua wasiwasi kuhusu idadi ya visa vya kujitoa uhai miongoni mwa vijana nchini. Wataalamu hawa ambao wanadai nyakati ngumu za kiuchumi na hali ya unyanyapaa kwa magonjwa yanayohusiana na afya ya akili imechangia tatizo hilo.
Visa vya kujitoa uhai vimeripotiwa kuongezeka nchini huku wataalamu wa afya ya kiakili wakiibua hofu kwamba hali hii huenda ikazidi iwapo juhudi za dharura hazitachukuliwa.
One thing that has happened in our society that is losing everything is the way we have commodified life, that we have made life something that is a means towards achieving an end. So we are using life to get rich, we're using life to get degrees, we're using life to get wealth and the rest. And in the process, we've lost the real meaning, the real purpose for which we are alive.
Kulingana na kundi la wataalamu wa afya ya kiakili ambao walizungumza huko Kisii, nchi hii inaweza kupoteza kizazi kizima ikiwa hatua hazitachukuliwa kwa haraka.
I believe that one of the ways we can do this is create teams and programs that support our people to live within values, especially the value of gratitude, the value of resilience, and also to be able to create the tendency to be hopeful that whatever happens, it can be better tomorrow if we apply ourselves.
Matamshi yao yanajiri huku zaidi ya vijana 200 kutoka Shamata, kaunti ya Nyandarua, wakishiriki katika matembezi ya kilomita 17 ya kukwea mlima Oldonyo Lesatima kwenye milima ya Aberdare ili kutoa uhamasishaji wa afya ya kiakili.
Basically, it's about trying to engage the youth on how to handle stressful situations, because we realize that within a short period of time, we've had issues of the youths not being able to handle situations, not just the youths, but also members of the community. We've had suicides in this area and killings, which are not good.
Viongozi kutoka eneo hilo walichukua fursa hiyo kutoa wito kwa kila mtu kuimarisha juhudi zilizopo za kupambana na jinamizi hili na vilevile kusaidia wale wanaopambana na matatizo ya kiakili.
Tumesikizana, hakuna mtu ako na shida ambaye ni yake peke yake, lazima aongee na rafiki yake, kwa sababu pengine hata huyu rafiki yake ako na shida kama hiyo.
Today we are here with other youths and we have really enjoyed the walk and the breeze also, and it has been a very amazing time.
Wakati wa matembezi hayo, vijana walihamasishwa kuhusu jinsi ya kukabiliana na mafadhaiko ya kiakili. Purity Museo, Darubini.